Asanteni sana. Aya, watu wa upande huu naomba sote tukae chini. Aya, naomba tukaeni chini. Watu wa Letarazi, Letarazi amewasikia. Leta kaa chini tu. Leta, ningeomba ukae. Kaa chini tu. Asanteni. Aya, vijana, Letarazi amewasikia. Aya. Speaker, waheshimiwa tukaeni chini. Asanteni sana. Wanalikoni hoye. Mambo. Salamu alaikum. Mungu yu mwema. Sasa mimi nitaomba kwa unyenyekevu. Nitaomba kwa unyenyekevu wale wenye kunishangilia tuzuie. Kwa sababu kuna yale yalotuleta. Si ni kweli hivyo? Kuna yale yalotuleta. Haya. Nitaomba waheshimiwa walioko hapa, asanteni sana. Asanteni, asanteni, asanteni. Haya, haya. Tafadhali kijana, sasa hapa leo tumekuja hapa kwa mradi. Haya, mamama kule pia wanataka kuniona sura zangu na mimi niwaone sura zao, ama vipi? Nawapenda mno. Kwanza mimi nataka niongee aliyoko kwenye roho, hata hii jukwaa nitaweka kando, acheni nije hapo karibu. Ili jukwaa liache leo. Liache ile jukwaa. Mimi nilipigiwa kura bila jukwaa, sio? Sasa naomba munisikize. Kwanza kutoa shukrani. Asiyeweza kumshukuru binadamu na Mwenyezi Mungu pia hatompa shukrani. Ni lazima tuweze kuchukua shukrani kuwapatia Safaricom Foundation na M-Pesa Foundation. My brothers and sisters from Safaricom, I want to assure you, you have the support of the county government of Mombasa. Haya ambayo kwamba mmetufanyia leo, we don't take it for granted. Hii hapa hii leo, katika yote ambayo kwamba yalozungumzwa, ni lazima muweze kuelewa yale tutakayoyafanya hapa. Hapa hii leo, lile jengo ambalo kwamba linaanza kujengwa hapa ni sipitali ambayo kwamba itakuwa ni akina mama kuzaa, sipitali ambayo kwamba itakuwa ni yenye vitanda 50. Sipitali ile ambayo kwamba tulioko nao sasa hivi vitanda vyake ni takriban 16, 17. Tofauti itakuwa ni mara 4 kuliko vile tulivyo sasa hivi. Hii sipitali ambayo kwamba iliko hapa itakayojengwa itakuwa na newborn unit, yani watoto wachanga wakizaliwa. Pia vile vile kutakuwa na ICU ya watoto. Mungu awapatie afya watoto wetu, lakini pakitokea la kutokea kuwe kuna jambo ambalo kwamba tunaweza kuwaambia watoto wetu wawe hapa. Pesa ambayo kwamba imewekwa na Safaricom hii leo ni milioni, waache hao waongee wenyewe kwa wenyewe, mimi nataka kuongea na nyinyi munisikize. Pesa ambayo kwamba Safaricom wameweka hapa hii leo milioni 37 za kujenga, milioni 13 za kuhakikisha kuwa kuna vyombo vile vitakavyowekwa. Na narejelea tena, asiyeweza kumshukuru binadamu na Mwenyezi Mungu pia atakuwa ni mwenye kumtoa shukrani. So lazima niregelee, na hata tukitoka hapa twaenda na wao kwa nyumba ya wazee, wanairekebisha nyumba yetu ya wazee wote, na pia vile vile kuna shule ya Freetown ambao kwamba wameturekebishia shule nzima ile ya Freetown. Sasa kuna lile ambalo kwamba linafanywa na serikali na lile ambalo kwamba linafanywa na wafadhili. Utendakazi wa serikali una njia nyingi. Kuna njia ya partnership, kuna njia ya Kuweza kufanya sisi wenyewe tutoe fedha zetu za mfukoni. Lile ambalo kwamba limefanyika hii leo, baada tukimaliza hapa, panapo majaliwa tuta ground break pale sasa, ambao kwamba ndio itakuwa ni yetu sisi kama county tumeweka. Hii hospitali iliyoko hapa imejengwa tangu mwaka 1978. Baada ya hapo ikafunguliwa rasmi mwaka 1985. Idadi ya watu mashallah Likoni, sijui ni kwa sababu ya kula pweza, mihogo na njugu mumezaana. Sasa ni lazima tukubaliane, hii hospitali haitutoshi. Hii hospitali ambayo kwamba tutakayoijenga hapa itakuwa sasa ni hospitali ambayo itakuwa ni ya magorofa, hospitali kutakuwa na theater, kutakuwa na ma ICU, kutakuwa na sehemu ya accident. Hii ile ile ambayo kwamba ni ya watu wazima. Kwa sasa hii tunaofanya ni ya watoto na akina mama kuweza kuzaa. Kwa hivyo hata upande huu mwingine tutaweka na mochari. Mwenyezi Mungu awape afya. Lakini la kutendeka likitendeka, tuwe tuna hospitali ambayo kwamba tunaweza kufanya. Sasa idadi ya hii hospitali hapa mwaka 2022, hii hospitali hii watu walioingia katika hospitali hii ya Likoni ni watu 55,585. Ilipofika 2023 61,309. Ilipofika mwaka 2024 watu 80,757. Sasa hivi mwaka 2025 na hatujafunga mwaka, watu ambao kwamba wameingia katika hospitali hii hii, sio za kaunti zote, hospitali hii peke yake ni watu 85,510. Inamaanisha kila mwaka watu wamekuwa na imani zaidi na hospitali zetu za kaunti, hii ikiwa ni mmoja wao. Hasa ikiwa tunataka kufanya mpangilio na kuweka mabadiliko bora, fedha ambazo kwamba serikali ya kaunti ilionazo hata tukajaribu kufanya vipi hazitoshi. Ni lazima tutafute marafiki, na rafiki akija, rafiki hupatiwa kuenziwa, na rafiki hapatiwi kuenziwa kwa lugha ambayo kwamba itakuwa ni ya mashairi peke yake. Ni lazima kama waungwana wale ambao kwamba sisi wana Mombasa ni lazima tuoneshe uungwana na tuweze kuwatunuku wale ambao kwamba wako na sisi, ili kesho mwingine akija aweze. Jamani, dada zangu wa Likoni wana hamu kuniona. Wewe kila siku kazini waniona, songea hivi basi. Ha. Sasa tunaomba, na mimi nataka kuambia, kwa sababu nikitoka hapa naenda kwa nyumba ya wazee. Nikitoka nyumba ya wazee tutafanya mpango ikifika Februari, March, panapo majaliwa nikija kuanza kufanya hii hospitali nyingine, na hii tumeifungua rasmi. Na haya ndio ambao kwamba tunayataka kuyaona na kuyafanyika. Sasa mimi kuna mingi ambayo kwamba yamezungumzwa, na nisipoweza kuyazungumza mimi kama kiongozi nitakuwa siwezi kuwa na njia ya kuwasaidia. Mimi hawa viongozi walioko hapa, si mara moja si mara mbili hukaa nao katika kikao, na mimi naomba nyinyi wafuasi, kwa sababu mkiwa mutafanya jambo, nawaambia haya kwa sababu nawapenda, na najua vijana akina mama kila mmoja atamshabikia mwenzake, lakini ukumbuke ya kuwa mshabikia leo pengine utapata ya leo. Kumbuka ya kuwa kuna athari ya waeka hazina wengine kuona ya kwa hawa watu wakaona kama tuko katika world war, na ilhali ni friendly. Haya, hawa watu wote twakaa chini, twanywa chai pamoja, twazungumza pamoja, hamna yoyote. Na mimi nawasihi na nawaomba, si mara ya kwanza wala itakuwa si mara ya mwisho, msikubali hii mambo ya kwa huyu hivi huyu hivi. Na nimewaambia tena, angalieni, mimi nawapa mfano wangu mimi.
Mimi hata kuapishwa nilikuwa na hamu sana mimi nije kuapishwa katika eneo la Likoni. Lakini panapo majaliwa kuapishwa hii nyingine ya mwaka 2027, maana ndio nitakuwa gavana. Pale nilikuwa sijakuwa gavana. Panapo majaliwa nitakuja kuapishwa hapa Likoni. Sasa nisikizeni. Kumbukeni safari ambayo kwamba tulipotoka. Kumbukeni jasho ambalo kwamba mulolitoa nyinyi kunifikisha mimi mpaka nikafika hapa. Mimi Mungu alinijalia nikawa mbunge mara ya kwanza. Hakuna ambaye kwamba hakupingwa. Kama walipingwa mitume, sisi binadamu ni nani? Sasa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa mbunge. Mara ya pili sikuwa mbunge tu, nilikuwa mbunge tena nikawa mwenyekiti. Signature yangu mimi nikiiweka namna hii, watu wenye kutaka kupelekwa wapi wanapelekwa, kila mmoja anatetema. Huyu Mishi alikuwa ni katika kamiti yangu. I had a very powerful position in parliament. Kisha sasa Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa gavana wa jimbo la Mombasa. Mimi nawauliza nyinyi, na ni wasia najipatia mimi na nawapatia na wengine. Nani anayesahau ya kuwa katika uwanja wa Tononoka mimi nilitupiwa chupa? Nani anayesahau ya kuwa mimi nilizomwa? Nani anayesahau ya kuwa Mama Nasimu alitusiwa, marehemu Sharif Nasiri akatusiwa? Nani anayesahau yote? Lakini sasa angalieni, mkianza kufanya ya kuwa huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, na mimi nakubaliana. Akizungumza speaker hapa lazima aweze kuwatetea ma MCA kusema ya kwa hawa wamezungumza, wanazungumza ile ambayo kwamba liko katika roho lao. Kile ambacho kwamba nimesikia kuhusiana na mambo ya hospitali ya Shonda. Hii hospitali ya Shonda, I'm giving instructions to the Department of Health. Kaeni chini na uongozi, kwa sababu it is the same document ilipitishwa, tukubali tukatae, tuna shida ya mateja. Atakayekataa kwa hatuna mateja na ndio kweli hatuna. Ukionekana tu wewe waonekana hakuna teja. Kweli. Sasa mimi nawauliza hawa vijana ambao wenye kutumia madawa ya kulevya lazima wasaidike. Nyinyi nyote mnajua lile tatizo ambalo kwamba liko mitaani. Katika hospitali ilikuwa imeweza kuwekwa kufanyiwa rehabilitation center ili hawa vijana waweze kutoka wawe bora, ni ile ya Shonda. Tukizungumza tutazungumza katika uwanja paruanja, tuambiane ya kwa sasa hivi tunaona hatutaki kuibadilisha. Tunaona regesha iwe hospitali, lakini tuwe na njia ambayo kwamba tunafanya. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Sasa mimi nataka kuzungumza na hawa community health promoters walioko hapa. Hawa community health promoters, mkubali mkatae, mimi ndio gavana wa kwanza Kenya nzima kuwatambua na kuwalipa. Na kungelikuwa na magavana Tanzania na Uganda, na ingelikuwa ni gavana wa kwanza East Africa kuwatambua. Gavana wa kwanza ambaye kwamba nawalipa kabla hata serikali kuu haijaweza kutoa uamuzi wa malipo. Gavana wa kwanza nilisema siku nikilipwa mimi mshahara na nyinyi mulipwe stipend yenu. Nimeambiwa kuna mambo kidogo hapa lazima tuyarekebisha, sio? Nimezungumza na ule kiongozi wenu. Ameniambia la kwanza, na mimi nikitoka hapa nitakaa na department. La kwanza, kuna wale walostaafu, waloenda mbele ya haki, walo nini, wale tuangalie njia wafanyiwe training, wafanyiwe replacement. Hilo ni la kwanza, sio? La pili, mumeomba muongezewe ile airtime. Mumeomba ama mjaomba? Sasa mimi, na ndio maana ni lazima mujue umuhimu wa kwa nini Gavana Abdulswamad afanye kazi pamoja na hii assembly. Mimi nitapeleka mswada, nipeleke pendekezo, and I'm going to make a recommendation. Najua waziri wangu wa finance yuko hapa na waziri wa afya yuko hapa.
Mimi hii supplementary tumekaa tukizungumza, Speaker. Nikiileta supplementary mimi naongezea pesa hawa ambao kwamba wako hapa. Ya tatu ambao kwamba mumezungumza, kuna wale CHUs ambao kwamba wamekuwa hawajakuwa absorbed. Nisameheni kwa vile nayajua mambo yenu yote kwa moyo. Nayajua kwa moyo kwa sababu hata nyinyi mko ndani ya moyo wangu. Kuna wale choose to be replaced. I'm giving directions to the department wafanye mpango wale choose wote waweze kuwa absorbed as community health promoters, wawe kama wale wao wenzao wengine. Kisha pia vile vile mumeleta jambo jingine, na lile jambo jingine ni mambo ya nyinyi kuweza kupatiwa SHA coverage. Sasa mwaelewa ya kwa nawaelewa mambo yenu. Kuhusiana na hii SHA coverage nimeandika barua. Na angalieni Mwenyezi Mungu, hata Sagodi aitwe Sagodi. Nyinyi mulinipigia mimi kura nikawa gavana, magavana wa Kenya nzima wakanipigia kura niwe mwenyekiti wa afya wa Kenya nzima. Hii Alhamisi hii nitakaa chini pamoja na magavana wote, tutajaribu kuweza kupeleka mswada ikiwa watakubali ile fedha ambayo kwamba nafaa kuwalipia community health promoters. Tumepeleka proposal pesa fulani. Hii supplementary tukiifanya ni walipie CHPs wote wawe na health cover yao ya SHA na wao waweze ku. Kuna jengine nimesahau, nishawamalizia. Sasa kuna jengine ambalo kwamba nyinyi pia la wahusu, kwa sababu hapa katika Likoni hatuna blood bank. Katika eneo la Likoni hatuna sehemu ya watu kutoa damu na kuacha damu yao. Na nimezungumza hapa na nimeambiwa ya kwa pale katika hospitali ya Mrima kuna nafasi. Please the department make necessary arrangements. Swabah and Dr. Pata, nimemwona Pata pahali hapa. Yes, please make necessary arrangement immediately, muanze kufanya mpango ili hiyo pahali kuwe na blood bank. I think these are issues we should not be discussing about. Haya ni mambo ambayo kwamba ya kufanyika mara moja, sio? Kisha haya, na nikitoka hapa nitawapa siku kesho nikae na wadosi wenu nyinyi, wale viongozi wenu, nikae na wao, si ni sawa hivyo? Kisha nimeona wale vijana ambao kwamba wenye kukusanya taka, I hope mko hapa, lakini mshakusanya taka, sio mkaa tu hapa, sio? We will be discussing kuna mambo fulani ambayo kwamba, and I appreciate assembly wameleta masala fulani, ili kama kuna jambo la kurekebishwa we will fix it, ili vijana wetu na watu wetu wote waweze kufanya kazi pamoja. Mimi nikimalizia, I want to once again tell you asante sana Frank. Pole, hawa ni watu wangu. Hawa ni watu wangu, tena ni watu wangu wa nguvu. And I am one individual who is blessed. I am blessed. People have many ways of showing their love for me. But at the end of the day, it is the love that they have, not just for me, but for the people of Mombasa and Mombasa in general. Sasa mimi ningeomba kwa unyenyekevu. Nimesikia in the spirit of Safaricom, that empowering lives. I'm going to make a humble request and a plea. Wale contractor, kuna wale ambao kwamba wanafanyiwa subcontracting, kama ni fundi, seremala, nini. Tuko na watu wetu wa Likoni, wakipatiwa hizo kazi tutafurahi sana. I think it will be good for everyone. Si ni sawa namna hiyo? Sasa mimi tena sitaki kusikia hivi wala hivi. Hapa kila mmoja ni wangu. Na haya mambo ya huyu sijui ni wa huyu, huyu ni wa huyu, hayako. Tafadhalini msialete. Tumeelewana mpaka hapo? Si ni sawa mpaka hapo? Mnakubaliana na mimi? Tunataka tuendelee na safari bila ya fujo yoyote, bila ya bugdha, bila ya shida yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie tufike hiyo mwaka 2027. Hatujui tukitoka hapa hatima yetu ni ipi. Tusianze kupanga na huku tumepangiwa, sio? Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.
DJ, mimi ningeomba, wacha kaeni tu, kaeni tu. Mwajitia munapupa. Vijana wawasubiri, kila aliyeshangiliwa kuna vijana wasubiri, nawaambia tu. Hamkushangiliwa bure hapa. Sasa mimi nitaomba viongozi waje tu hapa mbele. Spika na timu yako, Mishi, nani, njoni tu hapa. Watu waone ili fujo na dhiki lisiweko katika huu mji.